Watu wa Saudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Nyinyi mnanielewa? Sasa niwaulize, mtu akienda Israel apate mshahara ya 100,000, 150,000, iko makosa hapo? Ama mnataka akae hapa kwa shopping center hapa Kimende, si ndio? So unajua kuna watu wengine hawaelewi vile mambo yanaendelea. So naambia kiongozi ya upinzani, wacha kulalamika mapema my friend, watu wataenda wengi wa kufanya kazi, kwa sababu tunataka kupanga vile Kenya hii itasukumwa mbele kwa bidii, nguvu na kufanya kazi kwa Wakenya wengi. And I committed myself, nilisema tunataka kuongeza ile pesa tunapata kwa ile remittance ama pesa inatoka nje kwa Wakenya wanaofanya kazi nje kutoka shilingi bilioni 4, mimi nataka tufike bilioni 10 kila mwaka, pesa dola zinakuja Kenya, ndio tuweze kuendesha hii Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Na ndio sababu mmesikia Alice. Huyu Alice ndio mwenyekiti, msione vile ame? Ndio mwenyekiti ya kamati ya bunge inashughulika na mambo ya vijana, mambo ya ajira, mambo ya wazee. So tumekubaliana ya kwamba ile NYS tutakuwa tunachukua vijana 30,000 kila mwaka from next year. Hawa vijana tunawafanyia training, wengine tutawapeleka nje, wengine tutawapanga na ajira hapa Kenya, lakini zaidi tutahakikisha kwamba vijana wetu wanatumika kwa njia inayofaa, hawaingii kwa madawa, hawaingii kwa mambo ya ulevi, tunawapanga vizuri. Na we are going to use ama tutatumia mbinu tofauti. Kuna wale wataenda NYS, kuna wale tutawapanga hapa, kuna wale tutawapanga na ICT, kuna wale tutawapanga na bilateral labor agreement, export of labor, ndio tuweze kuwa na nchi ya wafanyikazi, kwa sababu tulisema kazi ni kazi. Si tulisema wera ni wera, ama tulisemaje? Ama mlikuwa mnafikiri itakaa namna gani? Si ndio namna hiyo? That is how we are going to do it and that's how we are going to make Kenya move forward. Ile mi nafurahi ni kwamba tunaongea sasa vile kazi itapatikana. Wale wa upinzani wanaongea mambo yao, sisi tunapanga vile Kenya itasonga mbele. That's how we want. Na nakubaliana na nyinyi ya kwamba TVET yenu hapa Kwaregi hapa, hiyo TVET yenu kidogo iko na matatizo kidogo, so na nimekubali ya kwamba sasa tutajenga pale hostels ya wanafunzi 600. PS wangu Bwana Hinga tumekubaliana na Kahangara na tayari tumeweka kandarasi, we are going to build hostels, ndio vijana wa hapa wasiende Kikuyu sana, wachache waende Kikuyu, wengi wengi wabaki hapa Lari, si namna hiyo? Na vile vile tumeajiri waalimu wa mashule yetu, tumeajiri waalimu 56,000 hivi, lakini pia tutaajiri waalimu 1,700 wa TVET. So msikuwe na wasiwasi, hii TVET yenu tutawaletea walimu wa kutosha wa kufundisha hizo courses mnataka. Nitafuatilia hiyo kazi na mjumbe wenu ya nimwambie sasa nimejicommit kama acting MP wa hapa, yeye atakuja ashike kutoka hapo, si mtamwambia ile nimekubaliana na nyinyi, so ndio tuweze kukamilisha hiyo kazi pale. Na vile vile kama watu wa hapa Kiambu County tumekubaliana na county government yenu ya kwamba mambo ya community health promoters, wale wanatusaidia kushughulikia mambo yetu ya afya.
Niliwaahidi ya kwamba tutabadilisha mambo ya afya. Hawa wabunge nataka niwashukuru, wamenisaidia, wamebadilisha sheria. Tumetengeneza sheria mpya nne tulipitisha juzi ya kusimamia mambo ya matibabu, kwa sababu hatutaki tena mtu akose kwenda hospitali ati kwa sababu hana pesa, kwa sababu hakuna mtu anachagua kuwa mgonjwa, si ndio? Sikuwa ni mgonjwa ni bahati mbaya.